الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه المبين: إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى. Enyi watu, enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Wataamalu ma qassahu Allah fi kitabihi al-mubin, na daima tuwe tukizingatia kwa yale ambayo ameyasimulia Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake chenye kubainisha kila kitu, hasa hasa an anbiyaihi, kuhusu habari za mitume yake, wa atba'ihim, na wale waliowafuata wao, wama hasala lahum min an-nasri wat-tamkin, na yale yaliyopatikana kwao katika ushindi na kupewa amani, wama qassahu an a'daihi, na vile vile yale aliyoyasimulia Mwenyezi Mungu kuhusu maadui zake alkafirina, makafiri, wama halla bihim min aliqabi, na yale yaliyotokezea kwao katika mateso, walkhusrani, na hasara, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kwa hakika imekuwa katika masimulizi yao, visa vyao hawa manabii na waliowapata wao, ibratun, ni mazingatio, liulil albabi, kwa watu wenye akili za kuchambua mambo. Ma kana hadithan yuftara, hazikuwa ni habari ambazo zimebuniwa na mtu, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ni ukweli unaosadikisha yale mambo yaliyopita mbele yake, wa tafsira kulli shay'in, na ni upambanuzi wa kila kitu, wa hudan, na ni uongofu, wa rahmatan, na ni rehma, liqaumi yu'minuna, kwa watu wenye kuamini. Innama qassahu Allahu alaina fi kitabihi, kwa hakika ametusimulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake Al-Karim, kitabu kitukufu, qissata Musa alayhi salatu wassalam, kisa cha Nabii Musa juu yake rehema za Mwenyezi Mungu na amani, maa Firaun, pamoja na Firaun. Tilka alqissa, ametusimulia kisa hicho, allati, ni kisa ambacho tubayinu intisar alhaq, kisa kinabainisha kushinda kwa haki, ala albatil, dhidi ya batil, wa Tabaathu fi qulubi lmuminina, na ni kisa ambacho kinafufua, kinapeleka katika nyoyo za waumini athabata, kuwa na umadhubuti, kuwa na ukweli, amama aduwihim, mbele ya adui zao, mahma balagha min alquwwati dhahira, kwa vyovyote zilipofikiria nguvu za kidhahiri zinazoonekana. Fa inna quwwata albatil, kwa sababu nguvu za batil la tuqawimu quwwata alhaq, haziwezi kuzuia zikasimamisha nguvu za haki. La tuqawimu quwwata alhaq, nguvu za batil haziwezi kusimamisha nguvu za haki. Mahma balaghat, kwa vyovyote zitakapofikia nguvu za batil, hata zikionekana vipi. Lianna albatila, lianna quwwata albatil, kwa sababu nguvu za batili mabniyatun ala asasi, zimejengewa juu ya msingi fasidi, msingi wa uharibifu. Wa quwwata alhaqi, na nguvu za haki mabniyatun ala asasin sahihin, zimejengwa juu ya msingi ulio sahihi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Tauba kwenye aya nambari 109, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah khairu, hivyo yule aliyeweka msingi wake wa jengo lake juu ya kumcha Mwenyezi Mungu si bora huyo? Amman assasa bunyanahu, au yule aliyeweka msingi wa jengo lake ala shafa jurufin, juu ya ukingo wa shimo harim libubujikalo, fanhara bihi, likaporomoka shimo hilo na yeye mwenyewe pamoja, fi nari jahannam, katika moto wa jahannam. Nani bora zaidi? Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawafikii uongofu watu wadhalimu. Inna Firauna ala ma utiya min alquwwati waljabarut, hakika Firaun juu ya yale aliyopewa ya nguvu na ujabari, kana yatakhawafu min dhuhuri lhaqi, pamoja na nguvu hizo alikuwa anaogopa kudhihiri kwa haki, ala yadi khusumihi min bani Israil, juu au mbele ya mikono ya wale wagomvi wake katika Bani Israili. Faamila, basi akafanya Firauni kullama wasaahu, kila ambacho anakiweza, min alihtiyatat, katika mambo mbalimbali ya vitimbi, njama. Fajaala yastadghifu qusurahu, akawa anawadhalilisha, anawadhoofisha wagomvi wake Bani Israili, wayukatilu abnaahu, na kuwaulia watoto wao wanaume, wayastahyi nisaahum, na kuwaulia na kuachia hai watoto wao wanawake. Walakinna mashiata Allahi, lakini matakwa ya Mwenyezi Mungu nafidhatun, daima ni yenye kupenya popote. Wa qudratuhu qahira, na nguvu zake Mwenyezi Mungu ni nguvu ambazo zinalazimisha lazima zipite. Fashaa Allahu, basi akataka Mwenyezi Mungu an yulada Musa, azaliwe Nabii Musa alayhi salam fi Bani Israili, katika ukoo ule ule wa maadui zake Firauni, Bani Israili. Wa an yanjua min alqatl, na akataka aokoke mtoto huyu katika jambo la kuchinjwa, kuuawa. Wa an yatarabba, na kwamba alelewe mtoto huyo fi baiti Firauni, katika nyumba ile ile ya adui Firauni. Tahrusuhu inayatullahi, zikawa zinamlinda yeye.
Za Mwenyezi Mungu, ulinzi wa Mwenyezi Mungu unamlinda. Watahutuhu qudra arrabbaniya, na umemzunguka yeye kudra ya kiungu, hata kabira, mpaka akawa mkubwa, wa balagha ashuddahu, akafikia umri wake wa ujana, wastawa, na akatengenea vyema, waqatala rajulan, na akatokezea kumuua mtu kwa bahati mbaya, min qaumi Firaun, katika watu wa Firaun. Watakhawafa min at-talabi bidamihi, akaogopa katika jambo la kutakwa damu yake ili kisasi. Fafara ghariban, Nabii Musa akakimbia kwa kutoroka ila ardhi Madian, kuelekea katika ardhi ya Madian, walabitha sinina fi ahli Madian, na akakaa kwa miaka huko kwenye ardhi ya Madian. Tazawaja fi athnaiha, na akaoa hasa katika wakati huo, akafika mpaka kuoa. Thumma aada, kisha akarejea ila ardhi Misri, kwenye ardhi ya Misri. Wa fi tariqihi, na wakati yuko njiani Nabii Musa arejea Misri, kallamahu Allahu biwahyihi, akamsemeza Mwenyezi Mungu kwa wahi wake. Wa ba'athahu birisalatihi, na akamtuma akampeleka kwa ujumbe wake ila Firauna, kwa Firauni. Wa atahu min alayati, na akampa yeye katika baadhi ya miujiza, ma yadullu, miujiza ambayo inajulisha waziwazi ala sidqihi, juu ya ukweli wake Nabii Musa, kwamba kweli kabisa alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walakina Firauna anada wa kabara, lakini Firaun akafanya inadi, akazuia, wakaba, akapinga utume wa Nabii Musa. Fakadhaba wa asa, akadhibisha na akaasi. Thumma adbara, kisha akageuka, yasaa, na akafanya juhudi ya kila aina kuzuia ukweli wa Nabii Musa usitokee. Fahashara, akakusanya majeshi. Fanada, akatangaza waziwazi. Faqala, na akathubutu kusema, ana rabbukum al-a'la, mimi ndiye mola wenu mkubwa. Na akajigamba akadai anna ma jaa bihi Musa sihrun, kwamba haya aliyokuja nayo Musa ni uchawi, sio kweli. Wa anna indahu min as-sihri, na kwamba yeye Firaun kwake uko katika namna ya uchawi, ma yubtiluhu, ambao unaweza kubatilisha uchawi huyo, uchawi wa Musa. Wajamaa sahara, akakusanya Firauni wachawi min jamii mamlakatihi, katika vitongoji vyake vyote ambavyo yeye anamiliki. Fa aradu ma indahu min as-sihr, wakahudhurisha walionayo wachawi katika uchawi wao. Waarada Musa ma indahu min alayati albayinat, Nabii Musa naye alayhi salam akadhihirisha yaliyo mbele yake katika bayana za waziwazi. Fawaqaa alhaqu, ikathibiti haki. Wa batala ma kanu ya'malun, na yakabatilika yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Faghulibu hunalika, wakashindwa hapo wachawi. Wanqalabu saghirina, na wakageuka kuwa ni wadhalilifu kabisa. Wa alqa saharatu sajidina, wakaporomoka wachawi ni wenye kusujudu. Au ulqiya saharatu sajidina qalu amanna birabbil alamin, wakasema kwamba sisi tumemwamini Mola wa viumbe, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Nabii Musa na Mola wa Nabii Harun. Wa inda dhalik, na wakati huo lajaa Firaun, hapo sasa Firaun akaona hii moja ishashindwa, wa uchawi si uchawi tena, niliyowategemea ndiyo wameshanitoka, nguvu yangu yote ilikuwa hawa wachawi, akidhani kwamba labda wataweza kubadilisha haki hiyo. Akakimbilia Firauni kwenye nguvu, ila alquwati walbatshi, Sasa ni nguvu na kushambulia na kuadhibu na kutesa. Wahaddada watawaada, akatisha na kutisha tena. Faauha Allahu taala ila Musa, Mwenyezi Mungu akampelekea wahi Nabii Musa alayhi salam, an yakhruja bilmu'minina, atoke na waumini, wayatawajjahu bihim, awaelekeze waumini hao, ila haithu amarahu Allah, kuelekea pahala ambapo Mwenyezi Mungu amewaamrisha waende. Fainda dhalika, basi wakati huo, istanfara Firaun, akawatoa Firauni vile vile junudahu, majeshi yake, wajamaa quwwatahu, na akakusanya nguvu zake zote. Wa kharaja fi atharihim, akatoka nyuma yao, yuridu ibadatihim, anakusudia kuwarejesha, an akhirihim, nyuma yao wanapotoka. Wasara fi talabihim, akenda kwa spidi katika kuwatafuta wao. Fantaha Musa, akamalizikia Musa safari yake, biman ma'ahu min almu'minina, na wale waliopamoja naye waumini, ila albahri, kwenye bahari. Walahiqa bihim Firaun, akakutana nao kwenye bahari hiyo Firaun, wajunuduhu, na majeshi yake. Wa hunaka, hapo basi, baada ya kuyaona hayo waumini, tazayada khawfu lmuminina, ikazidi mno hofu ya waumini. Kwa nini? Kwa sababu albahru amamahu, bahari waliona iko mbele yao, pakwenda hakuna tena. Waladuu min khalfihim, na adui yuko nyuma yao. Sasa kifo kimekuja, wanaona kwamba sasa ndio basi mwisho wetu. Qur'ani inasimulia, falamma taraa aljamaani, yalipokutana majeshi mawili la Musa na Firauni, qala ashabu Musa, walisema watu wa Musa, inna lamudrakuna, sisi kwa hakika tumefikiwa sasa hivi tauawa. Qala Musa akasema kuambia Waisraeli, kalla, hapana, hakuna kuuawa. Inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika mimi pamoja naye, pamoja nami yuko Mola wangu ataniongoza nini cha kufanya sasa hivi. Faamara Allahu Musa, akamwamrisha Mwenyezi Mungu Nabii Musa an yadriba bi'asahu, apige kwa fimbo yake ile ile iliyokuwa ikanyoka. Bi'asahu dhalik, apige kwa fimbo yake hiyo, albahra, aipige kwenye bahari, alhaij, iliyokuwa inatoa mawimbi makubwa, almutalatim, yenye kupigana mawimbi yake kubwa sana bahari. Fadarabahu, Nabii Musa akaipiga fimbo kwenye bahari, fa infataha, basi yakafunguka, ikafunguka bahari ile, turukan yabisa, njia nyingi zilizokuwa kavu kabisa, ardhi kavu kabisa, ala qadri alqaumi, kwa idadi kiasi cha watu wale mataifa yao yalipokuwa 12. Fasara fihi Musa, akawapitisha Nabii Musa kwenye bahari iliyokuwa kavu, ardhi iliyokuwa kavu kabisa. Fanfalaka, bahari ikatawanyika. Fakana kullu firqin katawdi alazim, ikawa kila upande kama labda jabali kubwa sana. Bas fasara fiha Musa wa qaumuhu, wakapita hapo Musa na watu wake, la yakhafu darakan, hawaogopi kukamatwa, wala yakhsha, wala haogopi jambo lolote lingine. Wadakhala Firaun wa junuduhu, akaingia na Firauni naye jeshi lake, fi atharihim, nyuma yao wanaofuatia. Hata hiyo pia kuiogopa vile vile. Falamma takamala qaumu Musa kharijina, walipokamilika watu wa Musa kuwa wanatoka nje ya bahari, fi bahri, watakamala qaumu Firaun, na huku wanakamilika qaumu ya Firaun dakhilina fihi, hali ya kuwa wanaingia ndani yake. Amarahu Allahu, Mwenyezi Mungu aipa amri bahari, fantabaka, ikakamatana tena mara ya pili, alaihi, juu yao Firaun na watu wake, wa aghraqahum ajmaina, Mwenyezi Mungu akawazamisha wote kwa pamoja. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi ndugu watukufu, wa aqulu qawli hadha, Nasema tamko langu hili, wa astaghfirullah alazim li wa lakum, nikiwa mnamtaka Mwenyezi Mungu mtukufu mimi na nyinyi atusamehe makosa yetu, wa lijamii lmuminina walmuminat, na jamii ya waumini wanaume na wanawake, fastaghfiruhu, basi mtakeni maghfira Mwenyezi Mungu, innahu, kwa hakika yeye huwa alghafuru rahim, ndiye hasa msamehevu mwenye rehema, wa huwa albarru lkarim, naye ndiye Mola mtukufu, Mola mkubwa mwenye heshima. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na pia Mtume alikuwa akisema juu ya mimbar, ud'u llaha, muombeni Mwenyezi Mungu haja zenu wakati huu, wa antum muqinuna bil ijaba, na nyinyi mkiwa mmetoa yakini ya kujibiwa maombi. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ayuha al-ikhwatu al-mu'minin, enyi ndugu Waislamu, wa hakadha, basi namna hivi intasara alhaqu, ndivyo ilivyoshinda haki ala albatili, dhidi ya batili. Wa sadaqa Allahu wa'dahu, akasadikisha Mwenyezi Mungu ahadi yake aliyoitoa kwa manabii. Hivi inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, sisi ni wenye kuwanusuru wajumbe wetu na waumini tangu katika haya maisha ya ulimwengu na siku watakaposimama mashahidi vile vile. Wasadaqa wa'dahu, akasadikisha Mwenyezi Mungu ahadi yake. Wa a'azza jundahu, na akakazanisha majeshi yake. Wa hazama al-ahzaba wahda, na akayafukuza majeshi ya maadui makafiri peke yake. Wa hasala ma akhbara bihi Musa, likathibiti kweli kweli lile alilowahi kulitolea habari Nabii Musa kuwaambia Bani Israili walipomshikilia, tufanye la kulifanya, tumechoka dhulma ya hawa. Yale aliyoyatolea habari Musa kwa watu wake, hina qala lahum, pale aliposema kuwaambia wao, qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum, faweni Bani Israili, kwenda Mwenyezi Mungu akawaangamiza maadui zenu, wayastakhlifakum fil ardi, akakuwekeni nyinyi baadaye katika ardhi hii, fayandhura, akapata kuangalia kaifa ta'malun, na nyinyi baadaye mtafanya nini. Watahaqaqat iradatullahi, na ikapata kuhakikika matakwa ya Mwenyezi Mungu, allati akhbara anha biqawlihi, matakwa ambayo ameyatolea habari kwa kauli yake pale aliposema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, na tukataka sisi kuneemesha juu ya wale waliokuwa wakidhalilishwa katika ardhi, wanajalahum a'immatan, na ili tuwajalie wao ndio viongozi, wanajalahum alwarithina, na tuwafanye wao ndio warithi wa ardhi, wanumakkina lahum, na tupate kuwatuliza kwenye amani, wanuria Firauna, na tumuonyeshe Firaun wa Hamana na msaidizi wake Hamana, wajunudahuma, na majeshi yao, minhum ma kanu yahdharun, miongoni mwao yale yale waliokuwa wakiogopa tuwaonyeshe yalikuwa.
Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kutokana na habari hiyo fupi, laqad hasala hadha alhadith alazim, zimetokea simulizi hizi tukufu fi yaumi al-ashir, katika siku ya tarehe 10 min shahri llahi muharram, ndani ya mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu, ambao mwezi mtukufu huu tunaoishi ndani yake sisi, ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wenyewe. Jambo linatokezea tarehe 10 yake ni katika siku ambazo yametokezea mambo makubwa sana duniani, si siku za kufanyia maskhara kwa Happy New Year abadan. Watu na warejee tena nyuma kwa Mwenyezi Mungu, ila watizame siku hizi watagundua kwamba sio siku za maskhara. Na watakuletea mie bwana mwaliko wa kuhudhuria katika bakuli hiyo na kuhesabu, unanichokoza, unanitafuta mbali kabisa, huku ukiwa unajua sitohudhuria, lakini unanichokoza na Mwenyezi Mungu anakuona. Wa huwa yaumu Ashura, jambo hili la kuokoka Musa kwa Firauni limetokezea katika siku ya Ashura. Fahuwa yaumun, basi hiyo ni siku lahu fadilatun adhimatu, ina fadhila kubwa, wa hurmatun qadimatu, na ina utukufu wa tangu na tangu. Qad samahu Musa alayhi salam, siku hiyo ameingia kwenye ibada Nabii Musa juu yake amani. Shukran lillahi, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa alichompa kumtoa katika ule utumwa jamaa zake wa Israeli. Shukran lillahi azza wa jalla. Wasamahu nabiyuna Muhammad, na akaifunga siku hii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa amara bisiyamihi, na akaamrisha kufungwa siku hiyo, maa saumi yaumin qablahu, pamoja na kufunga siku moja kabla yake, au yaumin ba'dahu, au siku moja baada yake. Fa fi sahihaini, na hayo sio mambo ya kuokota jirani kama kutokana na kuokota. Msikiti huu ni jaa na kila kitu chake kitokacho hapa ni jaa, ni kibaya. Allahumma ishhad, Mwenyezi Mungu shuhudia uongo huo. Ikiwa nyumba yako hii tukufu ni jaa, wewe mwenyewe uko shahidi unaona. Lakini tujuavyo sisi, fi buyuti adhina Allahu turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Wanatuambia kwamba msikiti huu ni jaa, sisikilize huko, na kila kitu jaani basi kibaya. Mwenyezi Mungu mwenyewe anashuhudia nyumba hii kama jaa. Fa fi sahihaini, basi kutokana na sahihi mbili, ikiwa sahihi mbili, moja ya Bukhari na moja ya Muslim, wote an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu qala, anasema Ibn Abbas, qadima an-nabiy, amefika Mtume sallallahu alayhi wasallam al-Madinata, fawajada al-yahuda siyaman, akawakuta Madina Mtume Yahudi wanafunga yauma Ashura, siku ya mwezi 10 mfunguo 4. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kuuliza, ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, nyie Mayahudi hii ni siku gani mnafunga nyie? Qalu, Mayahudi wakajibu, hadha yawmun adhim, hii ni siku kubwa. Anjahu Allahu fihi Musa, Mwenyezi Mungu amemwokoa katika siku hii Nabii Musa wa qaumahu, na watu wake, wa aghraqa Firaun, na Wa qaumahu, na watu wake. Fasamahu Musa shukran, basi funga hii alifunga Nabii Musa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na sisi tunafunga hii. Ala, hivyo ndio nafunga kwa sababu hiyo. Mayahudi wakasema alifunga Nabii Musa, fanahnu nasumuhu, na sisi tunafunga vile vile. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndipo Mtume akasema na yeye, fanahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi Waislamu kwa Nabii Musa ni bora zaidi kuliko nyinyi. Fasamahu Rasulullah, akaifunga siku hii Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wa amara bisiyamihi, na sio kufunga yeye tu, akaamrisha umma wake kufunga siku hii. Siyo sherehe ya Happy New Year, uingie kwenye ibada ya saumu. Alaihi wasallam an siyami Ashura, kuhusu funga ya Ashura. Faqala, Mtume akajibu, ahtasibu, mnataraji kwa funga hii, ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, an yukaffira sanata allati qablahu, kwamba atafuta Mwenyezi Mungu madhambi yaliyopita kabla yake, yaani kabla mwaka uliopita nyuma, madhambi yote yatafutika yaliyo baina ya mja na Mola wake. Waqad azama an-nabiy, na kwa hakika aliazimia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi akhir umrihi, katika mwisho wa umri wake, ala an la yasumahu mufradan, kwamba hatoifunga siku hii peke yake moja. Hivyo Mtume aliazimia katika mwisho wa umri wake, bal yadhumu ilayhi yawman akhar, bali ataifunganisha na kuifunga na siku nyingine, mukhalifatan li ahli kitabi, kwa ajili ya kwenda kinyume na watu wa kitabu, fi siyamihi, katika kuifunga siku hii, angalau katika nao. Fa fi sahihi Muslim, basi katika sahihi ya Muslim, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutokana na Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi baba yake, annahu qala hina sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye alisema wakati bwana Mtume alipofunga funga hii ya Ashura, wa amara bisiyamihi, na akaamrisha kufungwa kwake siku hii. Anasema Ibn Abbas kwamba qalu, masahaba walimuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, innahu yaumun, hii ni siku ambayo tuadhimuhu lyahudu, wanaiadhimisha Mayahudi vile vile, wanasara na Manaswara. Faqala Rasulullah, Mtume akasema, faidha kana alamu lmuqbil, utakapofika mwaka ujao, insha Allahu, akipenda Mwenyezi Mungu, summa alyawma tasia, sisi tutaanza kufunga siku ya tisa. Tuipate na kumi pamoja. Qala falam yati alamu almuqbil, akasema mwenye kusimulia hadithi Ibn Abbas, ikawa kufika ule mwaka ujao, hata tawaffa Rasulullahi au tuwufia Rasulullahi, mpaka akafika Mtume Mwenyezi Mungu sasa. Wa fi musnad Imam Ahmad, na katika mategemeo ya Imam Ahmad bin Hanbal ridwanullahi alayhi, an Ibn Abbas au rahimahullah, an Ibn Abbas, kutokana na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ومتوم كتبا صوموا يوم عاشوراء، fungeni siku ya Ashura, wakhalifu lyahud, na mwende kinyume na Mayahudi katika kufunga kwake siku hiyo. Sumu qablahu yawma, fungeni kabla yake siku moja, wa ba'dahu yawman, na baada yake siku moja. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja au ba'dahu yawman, au baada yake siku moja pia. Kuna wao wa ba'dahu, na kuna nyingine riwaya au ba'dahu. Fayustahabu, basi inapendeza kwa Muislamu siyamihi, kuifunga siku hiyo, wa siyami yaumin qablahu, na kufunga siku moja kabla yake, au yaumin ba'dahu, au siku moja baada yake, iqtidaan bi anbiyai llahi, kwa kuwafuata mitume ya Mwenyezi Mungu, wa talaban li thawabi llahi, na kutafuta thawabu za Mwenyezi Mungu.
Ukitaka uzipate kwa usahihi, itakuwa labda Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Jumatano ikiwa ndio 10 yenyewe, Jumanne 9 yenyewe, na Alhamisi ndio 11. La kama ndio katika mwezi wa Afrika Mashariki, basi tena mambo yatakuwa kinyume. Ni funga kubwa sana hiyo. Kama wataka kufanya jambo katika Muharram mwaka mpya, ingia kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu na sio kubwa kwingine wote. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul 'alim wa tub 'alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa 'azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin wal fawza bil janna wan najata min an-nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya arhamar rahimin. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Tokea nje mpaka ndani. Waalamu anna Allaha la yanzuru ila safi al-mu'waj. Mwisho kule nje, sogeni mbele. Jazakumullah khair. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wala.